Kumpinga shetani, na tukiwa katika sura ile ya mwisho kabisa ya kitabu, sura ya 10. Sura ya 10, kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Na tukiwa katika sura ile ya 10 tunaangalia kazi za shetani, kazi za shetani. Na nataka kuamini kabisa tangu tumeanza kitabu hiki na tangu tumeanza kutafakari kitabu hiki na kufanya mapitio, kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza. Na kama ukiwa ni mtendaji wa neno, si msikilizaji tu, kuna kitu ambacho umeanza kukifanyia kazi kwenye maisha yako. Kitabu hiki kimebeba maudhui ya kwamba sisi tuwe watendaji wa kile tunachokisikia. Kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Maana yake kuna neno kwanza kumheshimu Mungu, kumtii Mungu, alafu kumpinga shetani. Kumpinga shetani lazima tuwajibike sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye umekisoma hichi kitabu na tumekuwa pamoja tangu tulipoanza sura ya kwanza, wangapi ni wageni ambao hawakuwepo pamoja nasi wakati tunaanza hichi kitabu? Okay. Kwa hiyo mgeni ni mmoja tu miongoni mwetu. Wengi wetu tuna kitu ambacho tumeanza nacho tangu tulipoanza kukisoma hichi kitabu. Kwa hiyo nikutie shime kwa neema ya Bwana Mungu akusaidie kuwajibika katika kulitekeleza jambo hili. Kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Ni kitabu ambacho amekiandika baba yetu Father Undole, na kina maelezo mengi ya kutusaidia sisi. Kinaanza kueleza mambo mengi sana, kwa nini tumpinge shetani na kwa nini shetani yupo na vitu kadha wa kadha ambavyo sisi kama watu wa Mungu tunapaswa kuvifanya. Msingi mkubwa tunaanza kupata pale ambapo tunaona anguko la shetani lilipotokea kule mbinguni. Kwa sababu gani? Baada ya kuonekana ana kiburi, akataka kujiinua kuwa sawa na Mungu. Biblia inatuambia aliumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa vitu vya thamani na kila aina ya madini. Alikuwa kerubi afunikaye, akiketi katika mlima mtakatifu wa Mungu, katika baraza la Mungu. Lakini zaidi sana huyu adui alikuwa ni mwimbaji, huyu shetani ambaye sasa tunamsema sasa hivi, wakati huu akiwa na cheo kikubwa sana mbinguni, lakini kwa sababu ya hicho kiburi akashushwa kwa sababu ya kujikweza kwake na kujiinua, kutaka kufanana na Mungu kwa nafasi, akashushwa. Katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 tunaona kuna ishara kuu, afu kuna ishara nyingine zinazotokea pale, ukianza mstari wa kwanza mpaka unapomaliza kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12, inaeleza ishara kuu ambayo ilikuwa inaonekana mwanamke yule ambaye alikuwa na utungu, lakini inaeleza yule joka wa dhamani, joka jekundu ambaye alimwonea hasira yule mtoto ambaye alikuwa amekusudiwa kuzaliwa na yule mwanamke. Lakini baada ya hapo Biblia inatuambia kulionekana ishara nyingine. Kulikuwa na vita mbinguni. Ile vita ilikuwa ni Mikaeli pamoja na malaika zake wakipigana na shetani huyu ambaye alitaka kujiinua kinyume cha Mungu. Na ndio maana vita hivyo vilivyopiganwa, shetani akashushwa. Kwa lugha ya watu ambao wanafahamu masuala ya kiaskari kidogo au masuala ya jeshini, wanaweza wakawa wanaelewa maana ya kushushwa ni kuvuliwa vyeo. Yaani ukiona mtu yuko katika ranki fulani, yuko katika nafasi fulani ya kiutawala, akishushwa maana yake amevuliwa nafasi yake, ameondolewa nafasi yake. Tunaelewana? Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema shetani akashushwa chini, akashushwa, maana yake nafasi yake katika nafasi yake aliyokuwa nayo pale mwanzo kule mbinguni ikaondolewa, kwa sababu hakuwa na nidhamu mbele za Mungu, alitaka kujiinua kinyume cha Mungu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akawa anatusisitiza kwamba lazima tuamini ya kwamba yupo. Akatumia mfano wa kirusi, uwe unakiona uwe hukioni, kirusi kipo. Kwa hiyo shetani yupo kwa macho ambayo sisi hatuwezi kumwona, lakini shetani yupo na kazi zake zinaonekana kwa uharibifu anaoleta kwenye maisha ya wanadamu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akasema katika kitabu hiki cha Kumtii Mungu ni Msingi wa Kumpinga Shetani, sura ile ya 5, akasema hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kumpinga shetani isipokuwa amepewa mamlaka na Kristo Yesu mwenyewe. Kwa maana hiyo anatuambia tunapokaa ndani ya Kristo ndio tunapata uhalali sasa wa kumpinga nani? Shetani. Na ndio maana kiini cha somo anatusisitiza tumtii Mungu ili tuweze kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Katika sura ile ya 6 tulisoma, tuliona mambo mengi sana yanayohusiana na kumtii Mungu, lakini nimekupa utambulisho mfupi tu kwa wale ambao hatukuwepo nao pamoja. Tumetoka mbali, na kama utakuwa unakihitaji kitabu, kitabu kipo, kitakusaidia sana unapojifunza mwenyewe, kitakusaidia sana. Vitabu vipo, vinapatikana kwa shilingi 6,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukajipatia nakala yako ukawa unajisomea ikusaidie kwenye maisha ya kwako. Haleluya. Na siku ya Jumapili acha iliyopita tulikuwa tunaangalia hizi kazi za shetani, na tulianza kazi ya kwanza. Tulisema kazi za shetani, Baba ameziandika kama kazi tano za shetani. Kazi ya kwanza ni udanganyifu, lakini kazi ya pili, shetani anasababisha mauti, lakini kazi ya tatu, shetani anasababisha mateso na maumivu kwa watu wa Mungu. Lakini kazi ya nne, shetani anasababisha roho ya uchafu na dhinaa kwa watu wa Mungu. Lakini kazi ya tano ambayo Baba ameandika hapa kwenye kitabu chake, shetani anasababisha kugombanisha watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa tunataka kupitia kila kimoja kimoja. Tumepitia hii kazi ya kwanza wiki ambayo ilipita, tukaona jinsi ambavyo shetani anawadanganya watu wa Mungu. Neno kudanganya, na Baba akatusaidia kufafanua vizuri, akasema shetani anakufanya uone kitu ambacho kimepotoka kwamba ni kitu kinachofaa. Yaani kwenye macho yako kinaonekana kinafaa, lakini ni kitu ambacho kimepotoka. Kwa hiyo atakulazimisha ukifanye, mwisho wa siku akuangamize, kwa sababu tumesema katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 10, Yesu mwenyewe anazungumza na kusema mwivi haji ili aibe, kuchinja na kuangamiza. Maana yake anazitaja kazi hizi za shetani. Anasema lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa maana hiyo anatukumbusha shetani anapokuja kwa namna yoyote kwenye maisha ya mtu ni kuleta uangamivu ama uharibifu kwenye maisha ya huyo mtu, kwenye huduma ya huyo mtu, kwenye ndoa ya huyo mtu, kwenye kazi ya huyo mtu, kwenye elimu, kwenye chochote ambacho Mungu amekuweka kwenye nafasi ambayo unaitumikia. Kwa hiyo Baba akasema katika sura hii ya 10 na katika, kama una kitabu ni ukurasa wa 57, akasema udanganyifu. Na udanganyifu tukakubaliana na mwandishi huyu wa kitabu cha Biblical Christianity in African Perspective ambaye anaitwa Wilbur O. Donovan, akaeleza akasema kwamba kazi kubwa ambayo imefanywa na mapepo ni kuwadanganya watu. Naweza nikasema hapa, anasema uongo na udanganyifu kwa watu huenda ndio kazi kubwa iliyoenezwa na mapepo katika ulimwengu. Kwa hiyo Donovan na Baba tunakubaliana kwamba mimi na wewe, uongo na udanganyifu ndio kazi kubwa ambayo inaenezwa au imeenezwa kwa kiasi kikubwa kwa ulimwengu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 9, yule joka ibilisi wa zamani audanganyaye ulimwengu wote. Kwa hiyo kazi ile ile ambaye alianza naye kule mbinguni, akileta taharuki, akawashawishi theluthi moja ya malaika wakamfuata kwa kusema uongo. Katika hili naomba niseme, ukifunua kitabu kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8, Yesu anazungumza vizuri. Yohana Mtakatifu sura ya 8, unaweza kufungua na mimi ule mstari wa 44. Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari wa 44. Kuna kazi ambazo Yesu hapa anazieleza vizuri. Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari ule wa 44, Yesu anazungumza vizuri na kusema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifuata. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, ya kwanza, wala hakusimama katika kweli. Jambo la pili, kwa kuwa hamna kweli ndani yake. Jambo la tatu, kwa maana hiyo sasa asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Lazima upate kuelewa hili. Yesu Kristo anasema ninyi, alipokuwa anazungumza na Wayahudi akawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa sababu gani? Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Anatukumbusha kilichotokea. Ibilisi alikuwa muuaji Tangu mwanzo. Kwa maana hiyo sasa hasemi kweli, wala kweli haimo ndani yake, anausambaza uongo kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa, ni muhimu kuwa na maarifa haya kwamba Ibilisi kazi yake kubwa ni kuusambaza. Alikuwa muuaji tangu mwanzo na ndio kazi anaendelea nayo, lakini asemi kweli wala kweli haimo ndani yake. Maanake kama kweli haimo ndani yake, usitegemee kitu cha kweli kitatoka ndani yake. Kitakachotoka ni uovu ama uongo siku zote. Haleluya. Kwa hiyo anasema ni mwongo na baba wa huo uongo. Ninajaribu kurifaa kwa nini tulizungumzia ile kazi ya udanganyifu ambayo shetani anaifanya, na kuna mahali ambapo tulipaswa kufika tukaishia, na tulipoishia ulikuwa ni ukurasa wa 59. Jambo la muhimu ambalo nataka tulione kabla hatujaingia katika kazi ya pili ambayo shetani anaifanya. Jambo baba anasema hapa matokeo, alipokuwa anazungumzia habari ya imani, tuliona kwamba adui anafahamu imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia, sawa sawa na kitabu cha Warumi sura ile ya 10 anazungumza kabisa imani huja kwa kusikia, kuanzia mstari wa 17 anazungumza vizuri, lakini kuanzia mstari wa 10 anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo adui anafahamu jambo la imani kwa mtu linaumbika kwa kuanza kusikia. Jambo la imani kwa mtu linaumbika kwa kuanza kusikia. Kwa hiyo ili akupotoshe, ataanza kukusemesha kitu ambacho si cha kweli ama uongo, mafundisho ya uongo. Alafu kwa sababu anajua mwisho wa imani lazima ionekane katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelewane hapa. Wakati mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia Filemoni, anasema ninaufahamu imani yako katika Yesu Kristo Bwana na upendo wako kwa watakatifu. Anatuambia nini? Ya kwamba imani ni kwa Kristo Yesu sisi kumwamini. Mimi na wewe sifahamu kwa namna gani unaweza kumwamini Kristo, lakini namna ambavyo unamwamini Kristo, mimi kama mwanadamu nitaona kupitia matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako hayana nafasi kwa Yesu Kristo, lakini imani yako kwa Yesu Kristo. Lakini matendo yako yana nafasi kwa mwanadamu mwenzako kwa kuonesha kwamba kuna kiwango unachomwamini Mungu. Kwa hiyo shetani anafahamu hilo, ili akupotoshe lazima atakuletea vitu ambavyo ni vya uongo, mafundisho ambayo ni potofu, akuaminisha. Kisha kukuaminisha anakupeleka kwenye utendaji. Maana yake anakupoteza kabisa kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu Kristo, na ndio maana mtumishi wa Mungu hapa anauliza, no, anasema mambo ambayo tunayatenda kila siku yanasababishwa na kile tunachokiamini. Lazima uchukue hii. Ya kwamba mambo yale ambayo tunayatenda kila siku yanasababishwa na kile tunachokiamini. Kile unachokiamini kinakutengenezea aina ya mtazamo, aina ya tabia ulionayo, aina ya mawazo unayokuwa nayo, aina ya maisha unayoishi, kile unachokiamini. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anatusisitiza hapa namna chochote kile ambacho tunakiamini kinatupelekea katika utendaji. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaamini itaonekana katika matendo yetu. Kwa hiyo shetani anafahamu hili, ili akupotoshe atakuletea mafundisho ya uongo, ama atakupotosha kwa kuletea uongo wa namna fulani. Akisha kukuaminisha atakupata kwenye kile ambacho utakitenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndipo ambapo anakutafuta huko mwisho, mwisho siku atakuletea uharibifu. Kwa hiyo baba anasema ili shetani amwaminishe mtu neno lake la udanganyifu na kumjengea imani, shetani hutumia marafiki, watu wa karibu, wataalamu, mazingira ili kumfanya mtu aweke imani katika wazo la uongo. Ni muhimu kuchukua jambo hili. Narudia tena. Baba anasema kwamba shetani hutumia marafiki, watu wa karibu, wataalamu, mazingira ili kumfanya mtu aweke imani katika wazo la uongo. Shetani hutumia watu wa karibu, hutumia marafiki, hutumia watu ambao wana maarifa, hutumia mazingira ili kumfanya mtu aamini katika jambo la uongo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini. Tulianza kuzungumza katika sura ile ya 9, kwa nini tumpinge shetani au kumpinga shetani. Tukasema mojawapo Namna ambavyo tunaweza kumpinga shetani ni kuzitambua kazi za shetani, ni kuzitambua fikra za shetani, kuzitambua fikra za shetani. Kwa hiyo baba hapa anatutafakarisha kwamba shetani anapita katika watu ambao wanatuzunguka, anapita katika watu wanaotufundisha, anapita katika mazingira tunayopitia sisi ili kusababisha uharibifu kwenye maisha ya muamini. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana. Biblia inatuonya katika kitabu cha Mithali kuanzia sura ile ya 18 na mstari wa, unaweza kusoma mstari wa 21, wa 22 na 23. Mtumishi wa Mungu Suleiman anasema, ajifanyiziaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Biblia haikatazi kuwa na marafiki, lakini kuwa makini na marafiki wa aina ambayo unachangamana nayo, kwa sababu anayejifanyizia marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mmoja ambaye shetani atamtumia hapo kumwangusha. Ndio maana baba anatutafakarisha kwamba shetani anapita katika hao hao watu wa karibu ambao tunaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema wiki ile wakati nazungumza, mwandishi wa kitabu kinachoitwa Tumaini Kuu, Ellen G. White, alisema ya kwamba watu wenye maarifa mengi na watu wenye mvuto wa kijamii, watu hao wengi wamepita katika mikono ya shetani, na kwa sababu watu wengi hawawezi kuwatilia mashaka, shetani anawatumia hao kuangamiza watu wa Mungu. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo watu ambao wana maarifa, shetani anajua sana na ana hekima ya juu sana. Kwa hiyo watu wenye maarifa, kwa sababu gani nazungumza hivi? Baba anasema watu wenye taaluma. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wana taaluma kabisa zao, wana PhD, wana profesa. Adui anaweza akawatumia, wana mvuto wa kijamii. Adui anaweza kuwatumia hawa kuwapotosha watu wa Mungu, kwa sababu neno lao moja linaweza kugeuka kuwa sheria, likawapoteza watu wa Mungu katika kusudi. Ni muhimu kuwa makini na kila maneno tunayosikia na kila yale ambayo yanazungumza, hata kwa watu wenye elimu kiasi gani. Nikawaambia ni muhimu kuwa kama watu wa Beroya ambao walikuwa na kawaida ya kuwachunguza maandiko ili waone ukweli wa yale maandiko yaliyofundishwa. Kwa hiyo mimi na wewe ni muhimu kuwa na hicho kitu, kuchunguza kile ambacho tunafundishwa, kile ambacho tunasikia katika watu ambao wanatuongoza, kwa sababu ni rahisi sana shetani akawatumia hao, kwa sababu anajua ushawishi wao kwenye jamii na wakapotosha kweli ya Mungu. Shetani alikuwa ndicho alichokifanya tangu mbinguni, alipotosha ukweli wa Mungu. Ndivyo watu wakamwamini, malaika wakamwamini waliomfuata. Kwa hiyo anaweza kufanya hivyo hivyo hata leo kwangu na kwako, kupotosha ukweli wa Mungu kupitia watu wa karibu wanaotuzunguka, kupitia marafiki tulionao, ili aweze kuangamiza nafsi na roho zetu na kuleta uharibifu kwenye maisha yetu. Haleluya. Baba anatupa mfano wa mtumishi wa Mungu Suleiman, au mtumishi wa Mungu Daudi pamoja na Sauli. Anazungumzia habari kwa namna kile ambacho kilitokea. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 24 na mstari wa 10. Inaeleza vizuri, baba anaeleza kitu ambacho kilitokea, ugomvi ambao ulianza kuonekana kwa Sauli na Daudi. Ugomvi huu ulianzia pale katika sura ile ya 16 kitabu cha kwanza cha Wafalme. Tunaona mtumishi wa Mungu Samuel anatumwa kwenye familia ya Yese, kwa sababu Mungu amejichagulia mfalme kule. Kwa hiyo Mungu anamtuma Samuel kwenye familia ya Yese kwenda kuwatia mafuta. Kipindi hicho Sauli akiwa bado ni mfalme. Samuel anatumwa kwenye familia ya Yese, wanapita watoto wakubwa wa mtumishi wa Mungu Yese, akina Eliabu na akina Elishama, lakini mwisho wa siku anaonekana Daudi. Daudi anatiwa mafuta na Samuel kwa sababu Mungu alikwisha kumchagua. Lakini katika sura ya 17 tunaona wakati huu akiwa katika vita na Wafilisti, akiwepo Goliati alikuwa anawatukana watu wa Mungu. Daudi akajitolea kwa ajili ya kupigana na huyu Mfilisti Goliati. Baada ya kumwangamiza Goliati, yakaibuka maneno, watu wakawa wanamsifu Daudi, hasa akina mama wakamsifu Daudi kwa kazi kubwa aliyoifanya, ya kwamba Sauli ameua maelfu lakini Daudi ameua makumi elfu. Kitu cha uchungu na wivu kikainuka ndani ya mtumishi wa Mungu huyu Sauli. Kwa hiyo jambo hili likaenea na watu wakaanza kumpa maneno Sauli ya kwamba Daudi amekusudia kukupindua kwenye ufalme wako, amekusudia kukuondoa kwenye ufalme wako. Mambo ambayo si ya kweli yakasambazwa. Sijui na wewe unaletewa mambo gani Ambayo yanawezekana si ya kweli, lakini unachukua kama yalivyo. Na ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu huyu Sauli akayachukua kama yalivyo, akaanza kufanya vita na mtumishi wa Mungu Daudi, wakaanza kuindana. Daudi akawa anaishi kwenye mapango kwa sababu alikuwa anaogopa uhai wake usije ukatolewa, lakini Mungu alikuwa anamlinda. Ikafika wakati ambapo Sauli huyu anamtafuta Daudi, akaingia kwenye pango ambalo Daudi naye alikuwa karibu na hilo eneo. Wakati wa mfalme Sauli huyu amelala pamoja na walinzi wake, Daudi akainuka. Wale watumishi wake akamwambia, tumemwona mfalme, turuhusu kwenda kumwangamiza. Akamwambia, hapana, msifanye jambo lolote juu ya masihi wa Bwana. Daudi alichokifanya kushinda ubaya kwa wema, akachukua silaha yake, akaenda kwa mfalme akiwa amelala, akakata pindo la vazi la mfalme, alafu akamwamsha, alafu akamwambia mfalme, unaona hichi ambacho unataka kufanya juu yangu? Kwa nini unayasikiliza mambo ya watu wanayokuambia kwamba mimi nataka kukuangamiza? Ningetaka kukuangamiza kwa sababu nimekukuta umelala pamoja na watumishi wako. Ingekuwa nina nia ovu ndani yako, ningekwisha kukuangamiza. Jambo hili likamchoma Sauli, akabadilisha mtazamo wake juu ya Daudi. Sasa sijui mimi na wewe, baba ndo anatueleza huu ni udanganyifu ambao shetani anaweza kuleta kwa namna yoyote. Akitaka kuvuruga kanisa, akitaka kuvuruga ndoa yako, akitaka kuvuruga familia yako, ataleta udanganyifu wa namna yoyote. Kwa sababu akisha uleta udanganyifu, mwisho wake anatafuta kuharibu ama kuua. Ndiyo kazi yake. Mwisho wa kazi ya shetani ni kuua ama kuharibu kabisa. Uharibifu unaweza ukatokea, ukayaona tu yanatokea, lakini mwisho wa siku ni kuua kile ambacho Mungu alikianzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu Kristo anamuita huyu ni muuaji tangu mwanzo. Kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44 tumeona anasema ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo lengo lake anapokuja ni kwa ajili ya kuleta uharibifu, kwa ajili mwisho wake kuua ama kuangamiza. Tunaona mtumishi wa Mungu hapa anaandika, Daudi akamwambia mfalme, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama Daudi anataka kukudhuru? Samueli wa kwanza sura ya 24 na mstari wa 9. Daudi anamwambia maneno haya mfalme, kwa nini unasikiliza maneno ya watu ya kwamba Daudi anataka kukuzuru? Kwa nini leo unasikiliza maneno ya watu kwa ajili ya ndoa yako yanayoletwa na watu wengine? Kwa nini unasikiliza maneno ya watu yanayoletwa kwako kwa ajili ya kanisa lako? Kwa nini unasikiliza maneno ya watu yanayoletwa kwako kwa mtu mwingine? Kwa nini? Ni muhimu sana kuwa na hiyo concept, ni muhimu sana kuwa na hayo maarifa, kwa sababu unapoyasikiliza kuna kitu ambacho shetani anakitafuta hapo, kama si Mungu. Mwisho wa siku shetani anachokitafuta ni kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini na udanganyifu anaoleta shetani kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo baba anaendelea kwa kusema, watu wengi leo wamevunja ndoa zao kwa sababu ya kusikiliza maneno ya uongo. Huduma nyingi zimevurugika kwa sababu ya maneno ya uongo yenye udanganyifu. Na hapa nitakutaka upigie mstari kama una kitabu chako ama ukanoti mahali pembeni. Anasema uongo ni roho kamili ya shetani yenye udanganyifu kwa ajili ya kuleta uharibifu. Noti hili. Uongo ni roho kamili ya shetani yenye lengo la kuleta uharibifu. Sasa mimi na wewe lazima tuwe makini. Kwa nini tunajifunza haya? Ni ili kujua namna gani tunaweza kumpinga shetani. Huwezi ukapambana na mtu ambaye hujui silaha zake. Lazima kwanza uzifahamu silaha zake ili ujue namna ambavyo unaweza kupambana nayo. Kwa hiyo ukishafahamu silaha mojawapo ya adui ni kuleta udanganyifu, lazima wewe utajitengeneza, utajiwekea bulletproof kwa ajili ya kuzuia uongo ambao unasambazwa na adui, ili adui asilete uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini baba anatueleza mfano pia wa Ayubu. Ni muhimu sana, wote tunakumbuka, wote tunafahamu kisa cha Ayubu kilichotokea. Ayubu alipitia katika madhila mengi ambayo yalileta uharibifu kwenye maisha kwake. Na mwisho wa siku kitu ambacho kinatokea ni kile ambacho mwanamke mke wa Ayubu anamwambia, kwa nini unaendelea kushikamana na Mungu wako? Mkufuru ufe. Mkufuru Mungu wako ili ufe. Kwa hiyo ndicho ambacho shetani anachokitafuta, akileta vurugu hizo, akileta kila aina ya mambo magumu ambayo yanatusonga.
Ni kusudi ili alete uangamivu kwenye maisha ya kwetu, kwa sababu neno hili ambalo mtumishi wa Mungu ama mke wa Ayubu anamwambia, anasema hata sasa je, bado utashikamana na ukamilifu wako? Mkufuru Mungu wako ufe. Lakini Ayubu alipinga fikra zilizobeba nia ya kishetani na kumwambia, wewe umenena kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Tupate mema tu kwa Mungu, tusipate mabaya. Ayubu akakataa kumwazia Mungu kwa upumbavu na kufanya dhambi kwa midomo yake. Ayubu akakataa kumwazia Mungu kwa upumbavu na kufanya dhambi kwa midomo yake. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie usimwazie Mungu kwa upumbavu. Nataka umgeukie jirani yako. Kama una jirani, nataka umgeukie, mwambie usimwazie Mungu kwa upumbavu. Usimwazie Mungu kwa upumbavu. Wengine wamenuna, lakini anyway, fine, tunaendelea. Hichi ndicho ambacho kilitokea kwa Ayubu. Ayubu akafahamu fikra ambazo zimebebwa na shetani kupitia mke wake. Mke wake anamwambia, je, bado utaendelea kushikamana na ukamilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Lakini Ayubu anamwambia mke wake, usimwazie Mungu kwa upumbavu. Kwa nini unakuwa miongoni mwa wanawake ambao ni wapumbavu? Ayubu alikataa kumwazia Mungu kwa upumbavu. Mwisho wa siku akamshinda shetani. Kwa nini? Alikuwa anajua kazi mojawapo ya shetani ni udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nina dakika chache tu kwa ajili ya kuingia kwenye hii kazi ya pili. Tulikuwa tumebakiza kiporo huko nyuma na ndio maana nitaka tumalizie. Kazi ya pili hii ni kusababisha mauti. Nitatumia dakika chache hapa. Kazi ya pili shetani anayetumia ni kusababisha mauti. Hebu mwambie jirani yako, kusababisha mauti. Kusababisha mauti. Kazi ya pili shetani anayefanya ni kusababisha mauti kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inataja mauti kwa namna tofauti tofauti. Inataja mauti kama kuwa uchi, inataja mauti kama pumzi kuondoka, inataja mauti kama uharibifu wa miili hii tulionao na kuvikwa miili mipya. Inataja mauti kwa maana kwamba Ayubu anasema nitaenda kule nisipoweza kurudi tena. Kwa hiyo inataja mauti kwa namna tofauti tofauti. Lakini Biblia inataja mauti pia ya kiroho. Inataja mauti kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 na mstari wa kwanza na wa pili. Mtume Paulo anawaambia, ninyi mlikuwa wafu hapo zamani kwa sababu ya matendo yenu. Mlikuwa wafu hapo zamani kwa sababu ya matendo yenu. Kwa hiyo anataka kutuonesha mtu anaweza akawa hai lakini amekufa. Mambo haya yanazungumza katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya mauti, mauti ya kiroho. Lakini hiyo ya kwanza niliyotaja ni mauti ya kimwili, kwamba mwili unatengana, roho inatengana na mwili. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatokea kawaida. Wengine wanaita natural au temporary death, ule kufa kwa kawaida, kufa kwa muda, kwa sababu tunafahamu siku ya mwisho wote ile miili itafufuka na kila mmoja atasimama katika kiti cha hukumu. Mwisho wa siku kutakuwa na mauti ya pili ambayo inatajwa kwenye kitabu cha Ufunuo, the second death, ya kwamba itakuwa ni hukumu ya milele kwa wale ambao wamemwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vyote hivi vinasababishwa na adui, shetani mwenyewe, kwa sababu ndiyo kazi yake. Na Baba anatueleza kabisa, anasema Yesu anamtaja shetani kuwa ni muuaji au ni kiumbe kinachosababisha mauti. Anarudia kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 44. Anasema katika hali kama hii tunaona kuwa ugomvi wa kikabila, kindoa na matendo yote maovu lengo lake ni mauti. Kwa hiyo mauti ya mwili, mauti ya roho, mauti ya kindoa, mauti ya kihuduma, mauti ya kimahusiano. Shetani alikwisha weka roho ya mauti katika ndoa. Shetani akishaweka roho ya mauti katika ndoa, ndoa hiyo lazima itakufa. Itakufa. Kutajitokeza migogoro mpaka ndoa inakufa. Haya si maneno yangu, tunatafakari wote na Baba. Ndiyo haya yaliyokuwa kwenye kichwa chake na ufahamu wake, akiongozwa na Roho Mtakatifu akayaandika kwenye kitabu. Anatueleza ya kwamba shetani anakuja kwa namna nyingi sana, anakuja kwa namna nyingi sana, anakuja kwa namna nyingi sana. Hatuwezi kumzoea kwa namna moja. Kwa hiyo anasema migogoro ambayo inatokea, kwa mfano migogoro ya kikabila, unasikia kabila fulani linagombana na kabila fulani, au unasikia migogoro ya kindoa, ugomvi unaotokea kwenye ndoa, Au mambo ambayo yanatokea kwenye kanisa. Hayo yote ndiyo shetani anayokuja nayo kwa ajili ya kuvuruga mpango wa Mungu kwenye maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hayo yote adui anayatumia kuleta ama kusababisha mauti. King James inatafsiri neno mauti kama kukoma kwa uhai. Kukoma kwa uhai, termination of the death, termination of the life, yani ukomo wa uhai. Maana yake kama kitu kinaishi, utakiona kinaongezeka, utakiona kinakuwa, utakiona kinaleta matokeo chanya. Kwa tafsiri yake nyingine, kama kitu kimekufa, utaona hakizai, utaona hakikui. Na ndicho tunachokiona katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 28. Mungu anawabarikia, anasema zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke, mkatawale. Anaeleza habari ya kumiliki na kutawala pale. Hapo anazungumza mambo ya kutawala ndege wa angani, anazungumzia samaki wa baharini na kila kiendacho juu ya nchi, kila kiendacho juu mkikitiisha. Kuna mamlaka ambayo iliachiliwa pale. Kwa hiyo ukiona kuna vitu ambavyo haviongezeki, kuna vitu ambavyo havikui, na mamlaka hii unaona kabisa wananyang'anywa watu wa Mungu au Adam na Hawa pale ambapo waliruhusu dhambi kupita pale Edeni. Na ndio maana tunaona mwishoni, nitakueleza vizuri, tunaona mwishoni Biblia inamtaja Yesu Kristo katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 14, 15. Anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka akazifanya kuwa mkogo, akishangilia katika msalaba wake. Anatufundisha nini? Paulo anasema Yesu alizivua enzi na mamlaka za shetani. Kwa nini? Alikuwa nazo pale uharibifu ulipopita Edeni kwa kuruhusiwa na mwanadamu mwenyewe. Lakini kwa sababu ya mauti ya Kristo, Yesu alikwisha kuvua mamlaka za adui za kusababisha mauti na uharibifu. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14, anasema kwa sababu sisi watoto tumeshiriki mwili na damu, yani mimi na wewe tuna damu, au mimi na wewe kama watu wenye mwili. Kristo naye alikuwa hivyo hivyo alipokuja ulimwenguni, akavaa mwili kwa ajili yetu. Pale msalabani kwa ajili ya mauti yake akamnyang'anya yule aliyekuwa na nguvu za kusababisha mauti. Naomba nikusomee, japo muda wangu unakimbia, naomba nitatumia dakika 2 tu hapa, alafu tutaendelea wiki lijalo. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania, fungua na mimi katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 2. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari ule wa 14. Ninataka tuone kitu hapo, ujifunze mimi na wewe, tujifunze wote. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Narudia tena. Yesu Kristo anasema, mwandishi katika kitabu cha Waebrania anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Mtumishi wa Mungu anataka kutuonesha nini? Aliyekuwa na nguvu za mauti alikuwa ni nani? Biblia imemtaja ni nani? Hatuko pamoja? Aliyekuwa na nguvu za kusababisha mauti ni nani? Biblia imemtaja ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Naona hatupo pamoja. Lakini Biblia inamtaja shetani ama Ibilisi kama yeye aliyekuwa na nguvu za kusababisha mauti. Mawazo yako yawe hapa. Usiruhusu mawazo yako yakaenda mahali pengine. Biblia inamtaja shetani, na ndio maana tunakosa vitu vingi vya msingi. Kila siku tunakuwa ni watu wa kupigwa na shetani kwa sababu tunakuwa wazembe wa kile tunachofundishwa kukifanyia kazi, kwa sababu hakuna tunachokisikiliza. Lakini ninaamini kuna mmoja ambaye anasikiliza na yupo ambaye Mungu amekusudia kusema naye asubuhi ya leo. Biblia inamtaja shetani kama yeye aliyekuwa na nguvu za kusababisha mauti, lakini inatueleza Kristo mwenyewe katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 na mstari wa 15. Yesu Kristo, Biblia inasema yeye akazivua, akisha kuzivua enzi na mamlaka, akisha kuzivua enzi na mamlaka akazifanya kuwa mkogo. Tafsiri ya neno mkogo kwa Kiswahili ni tamasha ama onesho. Kwa Kiingereza wanaita public spectacles, ni tamasha ama onesho. Kwa hiyo manake aliweka kuwa dhahiri kazi zote za adui pale msalabani.
Yeye mwenye kusababisha mauti aliweka dhahiri kazi zote. Kwa mauti yake akafisha nguvu za adui kusababisha mauti kwenye maisha ya watu. Ndio maana unasoma katika kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza na mstari wa 16 mpaka 17, anasema yeye aliyekuwako, yeye aliyekufa lakini sasa yu hai, yeye aliyekufa lakini sasa yu hai, yeye mwenye funguo za kuzimu, yeye mwenye funguo za mauti na kuzimu. Nani? Yesu Kristo. Inatuonyesha kwamba baada ya kifo cha Yesu Kristo amemiliki vyote na kutawala vyote, pamoja na zile nguvu za adui kusababisha mauti haina nguvu tena, kwa sababu Yesu Kristo ndiye nguvu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui hana namna anaweza akasababisha mauti kwa waamini na akawashinda kama hao watu watakuwa ndani ya Kristo. Chukua hili, kama utakuwa ndani ya Kristo sawa sawa, adui hana namna anaweza akasababisha mauti ikakushinda. Anaweza akasababisha mauti lakini isikushinde, kwa sababu Yesu Kristo anazungumza na Petro katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Anazungumza na Petro, anasema, akamwambia, wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatakushinda, halitakushinda. Anazungumzia nini? Malango ama nguvu za mauti hazitakushinda. Kwa sababu gani? Ufunuo ulionao wa kumtambua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu kwenye maisha yako utakusaidia kushinda kila nguvu za mauti zinazosababishwa na adui kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndilo ambalo Yesu Kristo anatusisitiza sana. Kwa hiyo roho ya mauti ama mauti inasababishwa na shetani. Kwa ni muhimu mimi na wewe kufahamu, tujiweke katika neema au tujiweke katika kulisoma neno la Mungu na kumjua Yesu Kristo kibinafsi sawa sawa, ili asisababishe mauti kwenye maisha ya kwetu. Anaweza akasababisha mauti, lakini kama mtu amesimama sawa sawa na Kristo, roho ya mauti haitamuweza, kwa sababu tumeshinda pamoja na Kristo. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 katika mstari wa 11 nasema, roho yule yule aliyekuwa kwa Mungu aliyemfufua Kristo ataifufua miili yenu iliyo katika hali ya kufa, ataiuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Ile ile nguvu iliyomfufua pale Kristo msalabani, ile nguvu iliyomfufua Kristo kwenye mauti, kwenye kaburi, Yesu akafufuka. Hiyo hiyo nguvu inaweza kusababisha sisi kuweza kumpinga adui asisababishe kwenye maisha kwetu, asisababishe mauti kwenye maisha ya kwetu, baada ya kufahamu kwamba kazi mojawapo ya adui ni kusababisha mauti, ni kusababisha mauti kwenye ndoa, ni kusababisha mauti kwenye afya zetu, ni kusababisha, na amezungumzia baba, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya kindoa, mauti ya kimahusiano. Kuna mambo yanakatika tu ghafla kwenye maisha yako, kuna mambo yanakatika tu ghafla kwenye ndoa yako, kuna mambo yanakatika tu ghafla kwenye huduma. Ufahamu ni nini kimetokea, roho ya mauti ambayo inapita katikati. Kama mimi na wewe tutakaa sawa sawa ndani ya Kristo, tutahakikisha adui haleti hii roho ya mauti kwenye kanisa lake, kanisa la Mungu na kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho yako na tuombe. Baba, ninakushukuru. Lile nililolisema si la kwangu na wala si kwa nafsi yangu, bali lile ulilonifundisha kusema na watoto wako siku ya leo. Nuru ya elimu ya utukufu wako kupitia Yesu Kristo mwanao, aliyechapa ya nafsi yako na mng'ao wa utukufu wako, akaangaze ndani ya kila moyo wa kila mmoja kwa kadri ya uelewa wake, akatoke na kitu kitakachomfundisha na kukifanyia kazi kwa ajili ya utukufu wako milele na uzima wa milele ndani ya maisha yake. Amen.
Mpaka mwambiwe mpige makofi. Kazi za shetani ya kwanza ni gani? Tumeona udanganyifu ndio uongo. Ya pili mauti. Uongo haijawahi kuwa kazi ya Mungu ya kujenga, haijawahi. Yaani ukisema, ukiusikia, ukiambiwa uongo, kazi yake ni moja tu, kuleta uharibifu. Chukua hiyo. Amen. Yaani uongo, udanganyifu. Yaani usije ukatumia uongo au udanganyifu eti unajenga. Hakuna hiyo. Hakuna. Hakuna. Huwezi kujenga kwa kutumia uongo au udanganyifu. Utajenga kwa kutumia kweli, hata kama hiyo kweli inauma. Mdanganye tu mchungaji wako, sijui mdanganye nani, lakini jua Ukifanya hivyo, yani jua kabisa unafanya hivyo, lakini kazi ya uongo ni kuleta uharibifu. Iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye maisha yako binafsi, uongo unaleta uharibifu. Na mwisho wa siku ndio unakuta uongo unazaa ndoa inakufa, kanisa inasambaratika, sijui watu hawaelewani, mahusiano yanapotea, kwa sababu uongo mwisho wake ni mauti tu, inaleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuepuke. Tunapofundishwa mambo haya, ni jukumu lako, sio mchungaji wala anayehubiri hapa atakwenda kumuomba Mungu kwa ajili, yani wewe lia wewe mwenyewe kwamba Mungu, uongo isiwe sehemu ya maisha yangu, isiwe. Lakini kama huwezi kuchukia na kulia na kumlilia Mungu, anayeweza kutusaidia ni Mungu tu. Sisi wengine wote hatuna huo msaada, hatuna. Niulize swali la kizushi. Nani hajawahi kusema uongo hapa? Mkono juu. Wote humu ndani ni waongo. Wote humu ndani ni waongo. Labda nibadilishe. Nani amesema uongo siku ya jana? Jana. Mwanangu peke yake Tony, ulisema uongo siku ya jana. Wengine wote mlikuwa watakatifu jana mpaka leo watakatifu. Mwingine yule pale. Mwingine aliyosema uongo jana na kisha jana akasema uongo. Kwani hujijui? Sio unajijua. Marafiki zako nani nani, wewe si unajijua? Si unajua. Afichae dhambi hatafanikiwa. Hatafanikiwa. Lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Asante mwanangu Tony. Yaani usema uongo, ulijua kabisa unasema uongo afu kasema uongo. Unyofu wa moyo. Amejua kabisa kwamba nasema uongo lakini bado kasema uongo. Bado kasema uongo, anajua kabisa. Chukua hii na ulie kabisa kwa machozi kwamba uongo unabeba uharibifu kwa namna yoyote ile. Yoyote ile. Shangazi, wewe umepona eh? Hauna maongo uongo? Kataa kabisa shangazi yangu, kataa kabisa. Hiyo kataa kabisa. Wewe sema kweli. Hata afadhali umwambie mtu kama unanipiga nipige, kama utanichukia nichukie, lakini ndio nimesema kweli. Lakini siwezi kusema uongo. Kama nakosa hela acha nikose, lakini tasema kweli. Mungu atatumia njia nyingine ya kunipa hiyo hela, lakini siwezi kusema uongo. Tuite kijiko kijiko, usiite kijiko uma. Unaona kabisa kijiko huu uma, huu uma. Wewe ita kijiko nini? Kijiko, usiite kijiko uma. Dhambi iite dhambi, usiite dhambi ukasema hii sijui nini. Dhambi iite dhambi. Mmemaliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Waimbaji karibuni.